Niseme wazi kabisa kwamba mimi tangu nimeanza kufanya harakati hizi za haki za binadamu kwenye maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu, Babati ni moja kati ya eneo ambayo nimeona mshikamano wa hali ya juu sana wa wananchi bila kujali tofauti zao. Yaani hatua ambazo zimechukuliwa, yani watu wamefanya sherehe, unaweza ukafikiri kwamba sio ilikuwa ni sherehe ya kitu gani. Sherehe kabisa. Ukipita kwenye mabaa na maeneo mbalimbali ya mkusanyiko, sokoni, stendi, yani gumzo ni swala hili tu na namna ambavyo hatua zimechukuliwa. Yaani unaweza ukafikiri kwamba kulikuwa kuna sikukuu fulani. Kiasi kwamba inanifanya niamini kabisa kwamba hatua zisingechukuliwa, hiyo furaha ingekuwa ni majonzi kuliko hata msiba. Unaona, kwa hiyo kwa kweli hali ilikuwa ni ya furaha, wanafuatilia sana, wanatoa support. Mi nimepokelewa vizuri sana Babati, nimepewa huduma zote za msingi ambazo nilizihitaji kama binadamu. Ushirikiano wote, watu walikuwa karibu na mimi muda wote, ulinzi ulikuwa ni wa kutosha nilipokuwa nimefikia. Na yote ambayo tulikuwa tukipanga kuyafanya yanafanyika kwa wakati bila kikwazo chochote. Kwa hivyo ni somo pia kwa maeneo mengine, kama kutakuwa kuna changamoto kama hizi za ukiukwaji wa haki za binadamu, watu wasimwachie Mungu mambo haya, wajitokeze bila woga, kwa sababu wanachokifanya ni jambo jema, ni jambo la wazi bila kumuonea mtu. Na niseme wazi tu kwamba hakuna mtu ambaye ana tatizo labda la kibinafsi nje ya hili lililotokea na Paul Gekul. Kinachofanya watu wazungumze swala hili na wachukue hatua au watake hatua zichukuliwe ni swala hili ambalo lipo kwenye ground limeshatokea. Na mimi niseme tu wazi kwamba kwa kweli tutegemee kuona kama kuna mahala ambako tunataka kuanza upya, basi swala hili liwe ni kama case study, tuanze upya tuone. Na nimeona CCM kupitia jumuiya ya wanawake na wenyewe wametoa tamko pia kulaani hivyo vitendo. Sasa kama unaona mpaka CCM na wenyewe wanatoka wanageuka kuwa wanaharakati kama sisi, maanake ujue ni kwamba tumeshaanza kubadilika. Tunatakiwa tu ku maintain consistency. Tusirudi nyuma na tusiingize siasa. Hili swala sio siasa. Hakuna mtu anafanya siasa hapa, wala hakuna mtu ambaye amecoordinate liwe katika sura hii. Hili swala lipo kiuhalisia na ndio maana lipo kama linavyoonekana. Nafikiri nitakuwa nimekujibu kaka Albin.
Naam, asante sana, asante sana Wakili Madeleka. Just to refresh kwa ajili ya wana wa Tanzania na watu wengine waliojiunga na chumba hiki, tunazungumzia mambo yaliyojiri kutoka Babati kuhusiana na kesi au tuhuma inayomhusu naibu waziri wa sheria Pauline Gekul kwamba ameshiriki kutesa vijana wa Tanzania, kijana Michael Emmanuel na kijana Hashim Ali, ambapo mmoja wao Hashim Ali alipatikana akarekodiwa.
Labda kaka Albin, kabla sijaondoka naomba nijibu tu moja. Dada Frida ameandika kwenye back channel kwamba kusifia wajibu bado hujakamilika. Jamani, mimi sioni tatizo kwenye kusifia.
Tena wakili, kabla hujajibu
Yaani,
nilimwita dada Nefrida apande ili aweze kuongea tu, ili akuulize, pengine katika maandishi ameandika anaweza kuongea zaidi. Dada Nefrida, karibu uliza swali lako kabisa, yuko hapa juu.
Sawa, ameshapanda.
Kwanza niwasalimie na samahani, naona nimepanda kwa kuwa umeniita. Nilikuwa nataka nisikilize tu. Sababu zangu ni kwa kuwa sijakuwa msikilizaji mzuri sana hivi karibuni, kwa hiyo labda kuna mambo mengi yaliyonipita. Nilisikia habari hizi, kwa hiyo sasa hivi nilivyopanda, mmesema breaking news, sijui ni breaking news zipi, labda nianzie hapo, maana nimesikiza labda dakika moja tu kanipandisha. Ila nikakuta tu kakaangu Madeleka anazungumza kwamba inakuwa kama sikushika vizuri sentensi kwamba haieleweki watu wanataka nini, kwa sababu At least kama hatua imechukuliwa, sio vibaya kusifia ingawa kidogo. Kwa hiyo nilireact kwa sentensi hiyo tu, kwa sababu kama nilivyosema, sielewi background ya mazungumzo yenu sehemu kubwa, lakini ninaelewa kuna uvunjaji wa haki mkubwa uliotokea. Uvunjaji wa haki mkubwa tena kwangu mimi, ambacho nimeona watu hawakiongei, labda hawakioni, kwa vijana wa kiume. Maana niliamka usiku nikasikiliza, ni mambo mabaya sana yametokea, na mimi nimefanya sana kazi hizi na mambo yanayowatokea vijana na wa kike na wa kiume. Wa kiume akiuawa utasikia yanaongelewa mengi sana, lakini ya udhalilishwaji wa jinsia wa kingono ni mbaya sana, lakini huwa ninaona kidogo, mtanisamehe, kwamba pamoja na kugombea haki sana za watoto wa kike, inapotokea watoto wa kiume huwa kidogo muonekano kwa watu ni kama sio shocking kama kwa mtoto wa kike. Naomba nirudie tena, sijui kama hili mmepata kulifikiria, kwa sababu mimi nimefanya kazi na watoto ambao wamelawitiwa, watoto ambao wamekuwa abused, na jinsi gani inakuwa handled katika familia na kelele, na sisi tumechangia, tunapiga sana kelele kwa watoto wa kike, na yanapotokea kwa watoto wa kiume kelele zake zinakuwa kidogo muted. Kwa hiyo nikawa ninajiuliza, kwa sababu sijui kama watu wanaliona hili.
Tukio lingine ambalo la muhimu sana, breaking news muhimu hapa ni kwamba ile kijana mwingine ambaye ni mmoja wa victims amepatikana. Hilo nitamwachia wakili atalisemea vizuri kama alivyosema awali. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wakili Madeleka, karibu sana. Hapa tuko na Watanzania katika chumba cha Sauti ya Watanzania. Karibu sana useme nao mawili matatu, na tunakushukuru sana kwa muda wako kuweza kutolea huo muda wa usiku ambao ulipaswa uwe umepumzika sasa hivi. Asante sana, karibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.